Kwanza wale wote tumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile tuwakaribishe wenzetu Dar es Salaam Young African, nadhani wamefika Dodoma katika hali ya salama kabisa na wako salama. Kwa ujumla nadhani kesho ni mchezo ambao utazikutanisha timu zetu mbili hizi baina ya JKT Tanzania na wageni wetu Dar es Salaam Young African. Kwa kweli kwa upande wetu sisi tumejipanga vizuri, wachezaji wote wako vizuri. Na sisi benchi la ufundi nadhani tumeshamaliza majukumu ya kuwapa vijana, isipokuwa kwao kesho ni kwenda kuwajibika, tukaona nini ambacho watakwenda kufanya. Chengine zaidi tunasema tunawaheshimu klabu ya Dar es Salaam African, ni timu nzuri, timu ambayo ina wachezaji wazuri na wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo time yote, lakini na sisi vile vile tumejipanga kwa namna hiyo kuona hatuwezi kufanya makosa kila eneo ambalo tunapambana nalo. Hata tukiangalia wachezaji wetu waliokuwa injured tayari wameshakuwa katika hali wazima kabisa. Kwa hiyo niseme kwa jumla kikosi kiko imara na tutake tu waamuzi wafanye majukumu yao na wachezaji timu zote mbili zifanye majukumu yao, basi tumaone dakika 90 nini ambacho kitafanyika. Kwanza mimi naomba waandishi habari tuangalie zaidi mechi ya kesho ambayo ndio tunakabiliana nayo. Mechi ya Yanga imeshapita, nadhani miezi imeshaenda. Kwa hiyo tunachozungumza ni mchezo wa kesho. Sisi tumejiandaa vizuri, nadhani tumetoka katika matokeo mazuri, wenzetu wametoka katika matokeo nao mazuri kwa sababu hawakupoteza, wamepata alama moja ugenini. Lakini niseme mchezo wa kesho ni mchezo ambao kila timu imejiandaa kwa namna yake. Sisi tumejiandaa, kile ambacho tunaendelea kukifanya kiendelee kufanyika katika uwanja huu tuweze kupata matokeo. Tunafahamu mchezo ni mgumu na mchezo ambao tayari matayarisho kila kitu ameshakamilika kwa eneo letu kama benchi la ufundi. Sasa ni kuachia vijana wakatekeleze yale maelekezo ambayo tumewapa. Na hicho ndo kikubwa ambacho tulikuwa tunakifanya katika mechi zetu za nyuma ambazo zimepata matokeo. Kwa kweli niseme kwa msimu huu sina wasiwasi na waamuzi. Waamuzi katika maeneo yao wamefanya kazi vizuri na nawashukuru sana. Na Mungu awajalie wamalize vizuri ligi bila mikwaruzano aina yoyote. Lakini niseme kama na sisi timu mbili, wao ni timu ya tatu. Kwa hivyo na maana na wao wakiwa vizuri zaidi, na maana pambano litakuwa zuri, halina matatizo. Nazidisha tu kuwa wao ndio wao wataamua kile ambacho timu zilivyojiandaa. Ninachojivunia kwa kweli ni matayarisho tu. Matayarisho mazuri, wachezaji waje wapambane, basi. Kile ambacho ninachojivunia ni kubwa, kwanza kuona wachezaji wangu wote katika hali nzuri, na injury wote wameshapoa. Kwa hivyo yeyote ambaye nitakuwa nimemwamini kufanya kazi kwa mchezo wa kesho, basi atakwenda kuwajibika vizuri. Ndio kikubwa ambacho najivunia zaidi. Na vile vile chengine zaidi, wachezaji wameingia katika hali nyingine kabisa kutokana na utambua kuwa hali tuliokuwepo nao sasa hivi sio nzuri. Kwa hivyo kuna kitu wenyewe wamekiongeza. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuwa katika ubora.
Asante sana mwalimu. Captain, kwa niaba ya wachezaji wako, karibu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu cha kwanza, cha pili kwamba tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho dhidi ya timu ya Young African. Siko mbali sana mwalimu wangu, sitaki kuongezea sana vitu vingine kwa sababu teacher ndio kila kitu. Alichoongea kwa mwalimu wangu hapo ndio kitu cha msingi sana kwamba tumejiandaa vizuri na Yanga ni timu kubwa kiufupi, ila sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuchukua pointi 3 kwa kesho.